Ajili ya kufanya mafunzo kwa ajili ya waandishi wa habari, na mafunzo haya sasa yanalenga waandishi wa habari wote ili waandishi wa habari waweze kukumbuka, lakini pia kupata, tunasema kuwa updated na sheria ambazo zipo ambazo zinawapa mwongozo katika kazi yao. Hii ni kutokana na kuona kwamba kumekuwa na mabadiliko mengi ambayo yanafanywa kwenye sheria ya mara kwa mara, lakini pia kulikuwa kuna sheria za zamani hazikuwa zinafahamika kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo tumeona ni muda muafaka sasa wa sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kufanya mafunzo haya kwa waandishi, na lengo kuu hasa ni kuweza kupunguza hii migogoro mingi ya kisheria ambayo waandishi wamekuwa wakikutana nayo pindi wanafanya kazi kwa sababu tu hawafahamu sheria. So tukaona tutumie fursa hii ili kuweza kuwawezesha ili waweze kufanya kazi zao kwa uhuru, lakini pia kwa kuzingatia sheria zilizopo na kuweza kufanya haki sawa katika kuripoti matukio mbalimbali yanayotokea nchini.
Mafunzo haya yanajaribu kuwajengea uwezo waandishi wa habari ili kuweza kuwa na hoja pana zaidi katika kufanya kazi zao kwa kuzingatia misingi ya sheria, kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza tayari zipo sheria ambazo zinalalamikiwa ni ngumu au kandamizi, lakini inabidi tuishi ndani ya sheria hizo. Kwa hiyo tumeona njia pekee ni kuwafundisha waandishi wazifahamu ili wasijikute wanatenda makosa pasipo kufahamu, kwa sababu siku zote wanasema kutokujua sheria sio kinga. Sasa wanasema tiba ni bora kuliko kuja kwanza baadaye. Wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo bora waanze na kinga sasa hivi kwa kufahamu sheria zenyewe zinahusu nini. Lakini pia kwa upande wa pili zinawapa tafakari pana zaidi katika uandishi wa habari zao na makala tofauti tofauti, kwamba wanatakiwa kwenda mbali ya kile wanachokiona kwa macho ya karibu, waangalie mbele, nyuma na maeneo mengine juu ya habari ile ambayo wanaweza kuiandika. Kwa hiyo tunafikiri ni mafunzo mazuri yanayowajengea uwezo kwa pamoja, lakini wao wenyewe kubadilishana mawazo, kwa sababu wako waandishi kutoka mikoa tofauti tofauti. Sasa mara nyingi fursa kama hizi zinatokea mara chache kwa waandishi kukutana na kutafakari kwa pamoja. Kwa hiyo wao kwa wenyewe wao wanashirikishana vizuri sana juu ya maeneo mbalimbali wanayofanyia kazi.
Kushiriki kwangu mafunzo haya yatanisaidia. Kwanza sasa nitakuwa na room ya kujiamini, kwa maana ya kwamba kuna vitu ambavyo nimevipata kutokana na sheria hizi za haki za binadamu, nimezipata ambazo zitanisaidia katika uandishi wangu, kwa sababu unakuta wakati mwingine unajikuta unatamani uandike kitu, lakini kwa sababu ya uoga ule wa kuona kwamba sasa mimi hii story nikiandika mwisho wa siku inawezekana labda nikakutana na sheria ambayo itanifunga, lakini kumbe kuna mazingira mengine kwa sababu sheria au vitu vingine nakuwa sivijui, ile inasababisha habari zingine unakuta naziacha. Lakini kitu kingine ambacho ninakiona kwenye mafunzo haya ambacho kitanisaidia ni kuhusiana na vile vifungu ambavyo mwezeshaji ametuambia tukavisome, kwamba sheria wengi tunaiogopa kwa sababu ina vitu vingi sana. Sasa yeye amesema si lazima usome yote, soma zile sehemu ambazo wewe kama mwandishi zinakusaidia, usije ukaonekana kila wakati muoga. Zile sehemu zitakusaidia wewe kuweza kuandika habari zako kwa ufasaha na kuwa na yani unaandika kwa ufasaha lakini pia kwa ujasiri.
Mafunzo haya kiukweli yamenijenga sana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tuko naandika kwenye habari zetu kama tunakwepesha kwepesha fulani au tunasahau jamii yetu inataka nini. Kuna sheria ambayo nimeona kwamba wakati mwingine tunafanya kwa sababu tunaogopa, au watu ambao wanatakiwa kusimamia wanajua kwamba wanafanya kwa mazoea. Wananchi tunafanya kwa mazoea na wale ambao wanasimamia wanafanya kwa mazoea. Mfano tumeangalia kwenye sheria ya kufuatia kama kwenye habari, kama si waandishi wa habari unaandika kitu unaogopa, au labda kwenye makosa mbalimbali ya dhamana, unapokuwa umeenda kwenye kesi mbalimbali, kwa sababu hujui sheria, basi haki yako inapokonywa au haki yako inaweza usiipate kwa sababu ya uoga kutokujua sheria. Lakini kutokana na hili najua nikirudi sasa kwenye kituo changu nitakuwa sehemu ya kuweza kuwa mfano, kuandika story ama kuendelea kuelimisha watu. Wakati naendelea kuelimisha mwezeshaji, nikawa nakumbuka nasema hasa kwenye vipindi vyangu vile vya sheria, kwanza nini nikawaelimishe kitu fulani, pili nikaandike labda story kuhusiana na kitu fulani. Kwa hiyo hii nadhani inaweza ikawa ni msaada kwangu pia kuendelea kujijenga kwenye sheria, lakini pia msaada kwa wale ambao wananisikiliza kupitia kituo changu cha kazi.
Mkuu wa chuo cha afya St. David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam, anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9.
Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS/170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.